Mwanamke mwema, huyo mke mwema.
Mm.
Huwezi kutendewa vitu vyema na mwanaume kama ni mwanamke ambaye hujielewi, mwanamke ambaye hujitambui, mwanamke ambaye upo tu unafata bendera upepo, umeona kuna hichi sehemu umo, hujui kina faida gani kwako umo, kina madhara gani wewe upo.
Mhm. Mm.
So lazima uweze kujua kwamba hichi ninachokifanya, haya maisha ambayo nayaishi, je, yana faida gani katika ndoa yangu? Yana faida gani katika familia yangu?
Ndio.
Yanajenga vipi hii ndoa nilionayo?
Mm.
Mfano, kwa sasa tumekuwa na mkumbo sana, mabinti wadogo wanakimbilia ndoa kwa sababu akiangalia kwa MC Garabi ameona dada fulani kafunga ndoa, kaingia na mume wake kwa mambwembwe, kwa mashamshamu, gauni
Mhm. Gauni limempendeza.
Mm.
zuri, katengenezewa gauni zuri, ameshona labda Living Fashion World, gauni zuri, anaanza naye kutamani aolewe. Lakini unaenda kuolewa kwa sababu umeona fashion ya nguo,
Mm.
Mhm.
umeona fashion MC ameamsha vizuri, watu wamesherekea, au unaolewa kwa sababu ni mpango wa Mungu kila mtu awe na wake.
Sawa sawa.
Okay. Mhm.
So unapotambua unaolewa kwa sababu gani, lazima ndoa yako iweze kudumu. Na unapoolewa kwa sababu rafiki zangu wameolewa wote, lazima hiyo ndoa uikimbie.
Okay. Mm.
Maisha ya ndoa, kila mmoja ana utaratibu wake wa kuishi ndani, na kila mmoja ana siri yake ndani anavyoishi na mumewe.
Sawa sawa.
Mhm.
Mimi umeniuliza hapa niseme, nitakwambia vingine tu vya uongo vichache, lakini vile lili kabisa siwezi kukupa, maana ni siri yangu na mume wangu ndani. Sasa nikivianika alafu akatokea huko nani kisha mkupe akaanza kuvifanya akazidisha.
Jamani, jamani prophetess, hata wewe
Eh,
Hapana.
jamani, ndoa yako ina ulinzi wa kimbingu.
Sawa, ndio Mungu analinda, lakini inatakiwa pia na wewe uweze kuilinda kama mke.
kuilinda. Naam.
Okay.
Kama mke lazima ulinde ndoa yako.
Mhm.
Ujuzi katika ndoa, watu wanaambiwa ukienda ukikutana na jamaa
Eh.
hakikisha unatoa vitu adimu hatari.
Hatari. Mm.
Unaenda mama siku hiyo kahaba akasubiri, unafanya vitu mpaka mtu anashangaa, hii huyu mwanamke ndo yuko hivi. Kumbe yeye hahitaji yale mambo,
Yeah.
Naam.
anahitaji kupata mwanamke ambaye vile vitu vina mwisho.
Mm.
Kuna wakati mwanaume hatakuwa na nguvu za kiume, lakini anapokuwa hana nguvu za kiume bado akucount kama mke ndani ya nyumba, kwamba japo sina nguvu za kiume lakini nina mke ambaye namuita mke na ananiheshimu kama mume
Mm.
Yes.
na anasimamia familia.
Mhm.
Sasa umeenda na mentality kwamba nikamfurahishe tu, nimfurahishe kwa viuno vizuri nini nini, vile viuno vina mwisho. Kuna maisha zaidi ya yale.
Mm.
Ndoa ni zaidi ya mahusiano ya kimapenzi ndani kitandani. Ndoa ni vitu vya maisha. Kuna watoto, kuna maisha, kuna kula, kuna kusomesha, kuna kujitibia, Kuna wakati ambao lazima ujue kwamba hapa hichi kinahitaji tukae tu tuzungumze pesa tunafanyaje.
Yeah.
Mm.
Hata mwezi mzima hamgusani.
Mhm.
Mm.
Lakini kuna mtu anahisi kwamba wanandoa ni kila siku wewe, yani mkiingia chumbani ni kitandani, mkienda ndani ni kitandani.
Kila dakika. Mm. Mambo oya oya.
Lakini no, hakuna hicho kitu. Mnaweza mkakaa hata mwezi mzima mpo mnapanga tu vitu na wala mko normal tu, yani sio kwamba ni mateso,
Mm. Mm.
ni maisha. So ili uweze kuwa mke, ni huyu mwanamke wa methali ambaye anasifiwa.
Yes.
Huyu
Okay.
mwanamke huyu anawaza. Maandiko yanasema anaamka mapema kuliko watu wa nyumbani mwake wote.
Naam.
Mhm.
Wewe ni bosi, una wafanyakazi, lakini maandiko yameniambia uamke mapema upange ratiba za wafanyakazi wako.
Sawa sawa.
Mhm.
Maandiko yameniambia mwanamke huyu ujue chai ya mumeo anatumia sukari kiasi gani. Dada wa kazi yupo sawa, lakini mumeo ni jukumu lako wewe. Itokee tu kwamba uko bize labda kwa sababu tunatafuta maisha, umebanwa, lakini make sure mume wako anapata huduma muhimu kuliko mtu yeyote, kwa sababu mume ndo mwanao wa kwanza.
Eh?
Mumeo ndo kitu cha kwanza katika nyumba. Yule akitetereka, familia haiwezi kusimama vizuri.
Mhm.
Akiwa hayuko sawa, hauwezi kukaa kwa amani. Sasa ili uwe na amani, make sure afya ya mumeo iko vizuri. Itakuwaje sawa unamwachia dada anapika mamboga yana mafuta?
Wewe ndo unajua hali ya mumeo. Anapika masukari kajaza, anapika vitu havijakaa sawa, anamwekea mumeo. Wewe uko busy hujui. Sawa, tunafanya kazi, lakini maandiko yamesema uamke mapema. Kama kazini ni saa 2, panga muda wako, make sure saa 11 uko macho. Sasa hivi tuna watoto wanaharibika wa kiume kwa sababu wazazi tuko busy, hatujui mtoto anasoma shule, anaondoka, dada ndo anamuogesha, dada ndo anamvalisha, dada ndo anamwangalia, lakini dada hawezi kumkagua mtoto wa kiume. Akajua huyu mwanangu yukogi hivi, namjua mimi nilimzaa mwanangu yuko hivi. Zikitokea changes zozote, lazima kama mama ujue. Utazijuaje? Huna hata muda. Unaamka saa 4, mtoto kaenda shule, anarudi usiku, wewe unarudi pia kazini usiku, huwezi kumuona mtoto. Lakini ukipanga muda, ukamchukua mtoto wako, ukamuogesha, ukamwangalia mtoto wake, mkague tu, yani kijanja janja kama mama, utagundua hapa kuna kitu hakiko sawa. Utaanza kufuatilia, mbona kama mwanangu naona hayuko sawa? Kwa sababu watoto wanaenda shule, hatujui huko wanaenda wanakutana kina nani. Sasa kama mama lazima uweze kuwa na muda wa kuangalia. Sasa hapa ninachozungumzia ni namna gani unaweza kupata heshima kwa mwanaume na akakupa kipaumbele katika kila mambo, kwa sababu anaangalia mke niliyemuoa ni tofauti na vimada ambao nimekutana nao.
Wow, nimependa. Mm.
Mke niliyemuoa ni tofauti na yule nilikutana naye mwaka jana. Mwanamke wa kisasa unakosewa au mwanaume anakuchiti, unasema unijui,
Eh,
Ngoja nikuonyeshe.
natongozwa zaidi yako.
eh, eh, eh.
Sasa subiri, naye analipiza, anakuwa na wanaume wengine nje. Mwanaume sawa, anakuangalia, anasema hapa nimeoa boga ile,
Mm.
hapa sina mke. Moyo wake unaanza kuto kukuamini, wakati maandiko yamesema moyo wa mumewe humwamini.
Good.
Mume asafiri aende nje ya nchi mbali, lakini aamini nimeacha jembe nyumbani.
Wow.
Aamini nimeacha mwanamke ambaye watoto hawatalala njaa, watu wa nyumbani mwangu hawatakosa mishahara. Maandiko yanasema walipe watu wa nyumbani mwako mishahara kwa wakati. Una mwanamke yeye hajali, hajui hayo, anasema bwana si baba yao yupo atalipa. Baba ana mambo mengi, uangalie, hujui program za pale nyumbani. Hakuna mwanaume ambaye anapenda kuwa na mwanamke au anawaza kuweka mwanamke ndani ambaye huyo mwanamke muda wote anawaza namna ya kujitengeneza tu.
Mm.
Yaani kucha hivi, kucha nimebandika baby, kucha 70,000. Oh baby, nywele sijui laki ngapi. Sijui baby, sijui kope, sijui baby hivi.
Kope baby. Mm.
Hata kama uwe mtamu vipi, hata uwe mzuri vipi, hawezi kuwaza mawazo ya kukuweka ndani. Ila anaweza akasema sikuachi, nitakuwa na wewe mpaka nazeeka.
Mm.
Kwa sababu kuna kitu anakipata kama mwanaume.
Naam.
Sasa nataka mabinti waolewe. Ndo point niko hapa, ili uweze kuonekana mwanamke wa tofauti, uweze kuonekana mwanamke unayefaa. Anasema kwenye Methali huyu mwanamke kwamba hutengeneza, hununua shamba kwa pesa zake mwenyewe na kupanda midhabibu yenye faida. Maana yake nini? Huyu mwanamke anajishughulisha na biashara, anajishughulisha na vitu vidogo vidogo ili aweze kuwa na pesa, si kwa sababu yake yeye, ila kwa sababu ya mume na watoto alionao.
Asante.
Prophetess, tutarudi. Ila wakati unaongea nimechoka.
Unachokaje? Usichoke.
Yaani najiona yani nishachoka kama hata sijaingia kwenye hiyo ndoa. Sio kwa ubaya.
Hapana.
Unajiona wa mithali, lakini unajiona ni mwanamke wa mithali.
Yaani sio kwa ubaya. Alafu unajua nakusikiliza.
Unajiona wa mithali au?
Nasema prophetess hivi anaelewa, lakini maisha yalivyo jamani.
Ehe.
Hao ndo anatupamba tu hapa, anatupeleka.
Wewe tuendelee tu.
Kwa sababu Lilian. Mie huyo niamke saa 10 za alfajiri.
Saa 11 kama saa 10 unaona mbali, amka saa
11 ni
Okay,
11.
muda mzuri tu.
haya saa 11 alfajiri. Mie huyo nimekoroga ofisini, unajua bosi wangu anakwambia si unajua sasa hivi tumesoma sie wasomi.
Wasomi. Okay.
Yaani kule hatuweki mifai, lakini hayo mambo kwenye kompyuta humo.
Ehe.
Hivyo viporo vilivyoko kazini kwanza hao waliowekwa chini yangu walivyo wavivu hapo sija nimevurugwa.
Ehe. Ehe.
Mio nimekupa zawadi ya watoto wanne unajua.
Okay. Ehe.
Hao watoto hao kwanza narudi saa 3 usiku picha linaanza. Hao watoto niko hoi nimechoka.
Hoi.
Huko wakati Prophetess unaangalia, unazungumza, hebu jaribu kuangalia na kwenye uhalisia kwa kweli, kwa sababu kuna dhambi gani kutafuta msaidizi akamwandalia baba chai kama nampa recipe. Baba anapenda chai ya mchai chai na mdalasini, lakini anapenda na namwekea jamani, tusaidiane. Prophetess, this is like mimi I will die oh. Nitakufa kweli kweli, yani mambo yote.
Uwezi,
Au kwanza na yeye ana sehemu gani sasa na yeye ya kujenga? Kwa sababu kama ndoa tuchukulie ni nyumba, tunajenga wote, yeye alete fito, mimi nilete mchanga, hivyo sasa.
Okay. Oh, kwa haki sawa.
Lilian, sasa swala la haki
50-50.
Okay.
sawa, yani sasa swala la haki sawa. Najaribu kukuonyesha tu kwamba upate picha alafu uone jinsi ya kutusaidia.
Yaani nakuona unavyotoka kwenye mithali.
Unataka kusaidiwa.
Yani mimi nakwambiaje?
Yaani namuona anavyotoka kwenye mithali.
Mwache, anajaribu kujitetea,
Yani
Yaani sasa sijui anaenda
twende.
Lilian, nimechoka kabla hata sijaingia kwenye hiyo ndoa. Maana zigo lote.
wewe unataka kwenda kwenye kumbukumbu la Torati au?
Hata mwanaume anakuja pale kufanya nini? Yani kwenye ndoa akaja kufanya nini? Yani kukaa tu, kulelewa.
Okay, kumbe yeye kaja kufanya nini au wewe ndo umeenda kufanya nini?
Ndio
Hapo ni mwanaume kaja kufanya nini au wewe umeenda kufanya nini katika nyumba?
Mimi nakwambiaje? Kwa kweli unanichosha.
Dada Rita.
Ngoja kwanza tutarudi.
Okay.
ndo aina ya wanawake ambao tunao.
Yes. Ndo wanawake tulionao, ndo maana tuna shida sana.
Ndo yani ndo aina ya wanawake tunao. Yes.
Ngoja.
So lazima turudi kwenye msingi.
Mkisema tuna shida sana jamani, wanaume pia na wenyewe wana matatizo yao, sio mnawatetea.
Kwa bado turudi kwenye mithali. Ni shida. Matatizo gani?
Wewe si umeshaleta hoja yako?
Tuna shida kwani ndoa yangu peke yangu? Mimi nimejioa au tumeoana?
Iache tuendelee.
Si tumeoana?
Tulia sasa, upewe sindano, tulia.
Wewe kwenye mithali ushatoka. Tushakujua wewe sio wa mithali.
Tunaenda afu tutarudi.
Okay.
Alikiba nipoze au tuna utulivu.
Ongeza bando.
Tumerudi.
Na uanze sasa kuijibu ile hoja ya Rita.
Kwa kweli hoja yangu niloweka mezani.
Rita alojitetea.
Lakini tafadhali tafadhali dakika moja tu nimwambie msikilizaji kwamba kuna dodoso letu limetumwa kwenye mitandao yetu ya kijamii
Okay.
Oh yeah.
pale Instagram, Facebook na X, linauliza hivi, eti ni mbaya zaidi, ipi ni mbaya zaidi kati ya mwanamume au mwanamke akicheat na kwa nini? Ipi ni mbaya zaidi yani, eti kati ya haya?
Okay. Tena na hiyo Prophetess Lilian atatujibu.
Kati ya mwanamke ama mwanamume akicheat?
Yeah.
Kwa tuma comment yako tutaisoma na Prophetess pia atatujibu.
Good, good, good.
Lakini tuendelee na swali la Rita sasa.
Hai. Lakini si umeona na hoja ya msingi lakini?
Nimekusikia, usijitetea. Yaani hiyo ni kujitetea Rita. Sasa hapa tu ili uweze kupona unatakiwa ukubali uhalisia.
Oh yeah.
Katika ndoa hutakiwi kuona mtoto wa kike kwamba majukumu yako unayoyafanya ni unyanyasaji. Uone kwamba eti ninachokifanya kile naonewa, nihurumiwe. Jamani, mdada si yupo, sijakataa, nimesema tangu mwanzo wadada tunao, lakini lazima uweze kupanga. Maandiko yanasema amka, panga mambo ya nyumbani mwako. Dada, leo kuna 1 2 3 kitafanyika hivi na hivi hivi na hivi. Okay, muogeshe mtoto safrani au hivi, panga, alafu nenda jiandae wewe kwenda kazini. Sawa, wote sasa hivi wadada tumesoma, tuna kazi zetu, tuna makampuni, tuna vyeo.
Tuna vyeo, mi waziri.
Mimi waziri, tena mume wangu hata hana cheo hicho. Kwa hiyo yani yeye analala tu nyumbani siku zote.
Sasa je?
Mimi niko busy, anafanya kazi gani? Maandiko yamesema tuwaheshimu wanaume zetu na kuwatii. Awe ana cheo awe hana, awe na kipato awe hana, awe ana six pack awe hana, awe mrefu awe mfupi, awe mnene au mwembamba, as long ni mwanaume anapaswa kuheshimiwa na kumtii.
Hana. Asante.
Kwa sababu tu umekubali kuolewa naye, basi make sure unafanya agizo la Mungu kwa mume wako. Kwa hiyo kama una kazi zako, hata kama unarudi saa 3, wewe ni mtoto wa kike, panga tu vitu vyako, lakini angalia lazima mapema uamke. Kwanza, siri ya mwanamke, hata ulale saa ngapi, jiwekee muda wa kuwahi kuamka kwa ajili ya kusali. Ule muda ukimaliza kusali ile saa 11 umemaliza, unalala tena kweli ili iweje? Hapo ndo muda mzuri sasa wa kupanga vitu vyako juu ya familia yako ili uweze kuwa sawa na mambo yote yaende sawa. Acha cheo chako kazini. Ukishamaliza tu ofisini hapa, ukitoka, jua mimi ni mke wa fulani, naenda nyumbani. Ukifika pale wewe ni mke, fanya majukumu kama mwanamke. Unachoka, utapata nini weekend ile, labda Jumamosi utapumzika, utakaa sawa tu. Na ukishazoea hata yani huchoki, ni kawaida kabisa.
Kweli?
Ukizoea haina shida kabisa. Kwa hiyo dada Rita, usiogope kuingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna raha kubwa sana kama ukiamua mwenyewe Kuifanya iwe raha.
Lakini bwana, tuseme za ukweli, Prophetess Lillian, angalau upate na mume ambaye anaku appreciate jamani. At least yani utajiona hauchoki. Yani pamoja mambo yote unakuta bwana lenyewe sasa.
Kwanza kitu nilianza wanalita libwana.
Umeona, yani tayari yeye mwenyewe keshamfanya aje
Ataku kashali
Hivi nyinyi kwani nini simniache mimi natoa hisia zangu.
appreciate kile Mungu amekupa.
Ay, yani sasa tayari, yani tayari ushalifanya ni lijitu fulani la ajabu, yani libwana.
Yaani kutokana na matendo yake ha appreciate kwamba mke wangu ani atele kunipetipeti basi hata aje jikoni.
Ehe. Eh.
Umeelewa eh?
Aya. Kumbe nyie ndo wale ambao mnaangalia movie za Kifilipino.
Ndio.
Wakiziangalia wanaona yale mahaba yaje.
Wanataka kupeleka kwenye uhalisia.
Hapana, kila mtu alivyoumbwa, kila mtu na tabia yake.
Oh. Mhm. Naam.
Kitendo cha mkubali hivi, hiyo miezi yote mpo kwenye mahusiano, hujamsoma tu kwamba huyu mtu anaga hayo mambo ya baby umekula, baby umevaa nini leo, sijui hanaga hizo, mpaka unakubali unaingia kwenye ndoa tayari unamjua yule mwanaume.
Mm.
Asante.
Kwa kitendo cha kuwa pale nyumbani umefanya the best vipi, hajaku appreciate. Mungu hajasema yule aku appreciate, ila Mungu amesema ufanye the best katika nyumba yako, sio yeye akwambie mke wangu kweli wewe sawa.
Yeah.
Hata asiposema, tunataka sisi utukufu kwa Mungu kabisa.
Mm. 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 Uko makazini kwenyewe asipofanya yani kwamba at least tunamfanya kazi hapa anafanya vizuri, yani asipotambua uwepo wako yani bado hujisikii kwenye kunogesha tu.
Hiyo ni kazini, yani kazi na ndoa vitu viwili tofauti. Yani toa kabisa maisha mengine na kwenye ndoa.
Kabisa. Usichanganye wala usivilinganishe.
Yani usichanganye wala usivilinganishe. Na pia toa uchumba na ndoa ni vitu viwili tofauti. Yani toa kabisa, ndoa ni mambo mengine kabisa tofauti.
Mhm.
Hata jamaa anaweza akawa hana huo muda unaotaka, lakini ndo mume wangu Mungu amenipa, alijua
Yeah.
Mm.
namuweza, alijua ndo chaguo langu ili kanipa, namuweza, basi kila kitu kinaenda sawa.
Mm.
Sisi watu wengi sana wanapenda vile ambavyo naishi na Prophet.
Mm.
Watu wengi wanatamani, wanasemaga natamani. Hata yeye baba mara nyingi sana anasemaga, watu wanasemaga natamani Prophet angekuwa ndo mume wangu.
Eh.
Yeye anasemaga yani wangejua, yani wangenichukua tu hata masaa kadhaa wangenirudisha kwako haraka.
Wangenirudisha.
Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana wake.
Yes. Tunasema kibaya kina mwenyewe.
Kina mwenyewe.
Mm.
Unaweza kukiona kizuri hakipo na wewe. Kikiwa kwako utaona jamani hichi ni kitu gani?
Tukiona kibaya. Naam.
Nini cha kufanya? Fata tu ule muongozo wa kimungu. Uwe na utii, uwe na unyenyekevu, zaidi sana tujue kusamehe, kwa sababu makosa ni mengi kila siku.
Yes.
Mm.
Ukikana vitu moyoni ndo hayo yanaweka visasi ndani yake, yanaweka kwamba nimfulie boxer wakati kila siku inarudi ina madoa, nimfulie ili iwe.
Mm.
Wanapitia vitu vingi, lakini katika kupitia vitu vingi ni lazima apatikane mtu ambaye anaweza kusema nao kila siku, kuwapa moyo kwamba ni kawaida, kuna mtu pia akapitia hicho zaidi ya chako. Hebu tu kuwa mwanamke anavuka, kwa sababu lazima tuweze kuzungumza. Ndio maana kuwa kuna vitu vingi vya wanawake, vipindi vya wanawake, na huu mwezi ni wetu wanawake.
Naam. Yes.
Yani tunaona kabisa ni mwezi wetu wanawake, tuko tunatambulika duniani.
Mm.
Sasa unasema mimi siwezi kumpikia chai, jana karudi saa 8 usiku. Kuna watu wameolewa na wanaume walevi.
Yeah.
Mwanaume anarudi saa 8 kalewa, unakuta kabisa mchafu, katoka huko kafanya vitu vya ajabu baa. Kama mwanamke unaumia, lakini Mungu, kwa nini ulinipa huyu mwanaume? Ulijua umenipa kwa sababu gani?
Mm.
Hukunipa nimkimbie, umenipa niweze kuwa mke bora na nimrudishe kwenye njia. Wangapi walikuwa wameharibikiwa, wanaume hawafai, mwisho wa siku akarudi kwenye mstari kwa sababu alipata mke bora, mwanamke anayejitambua, mwanamke mwenye kusamehe, mwanamke mwenye kujua yeye ni nani katika familia. Hata mwanaume asipohudumia nyumba, kuna wanaume wameshaacha kabisa, hajui mke anakula nini, hajui watoto wanakula nini, wanavaa nini.
Wala watoto.
Lakini mwanamke ambaye anatakiwa kuwa mke mwema ajue kulima mchicha, ajue kujitwisha beseni la mchicha barabarani, ajue kukaanga vitumbua mtaani, ajue kupika chapati, auze, ili huyu ambaye kampata ni kichwa kibovu, yeye aweze kuhudumia, kwa sababu tayari ni msaidizi katika nyumba, ni msaidizi.
Mm.
Uweze kulisha watoto, uweze kulisha hata huyo mume ambaye anarudi hajitambui kwa huo wakati. Lakini wakati anakaa, mwanadamu yeyote ambaye kaumbwa na Mungu lazima ajue jema na baya. Utenda tu wakati Mungu alinipa mke mwema, namfanyia mabaya yote, lakini mke wangu hajawahi kunifanyia ubaya. Mke wangu hajawahi kuacha tukalala njaa.
Anapambana mke wangu, mwisho wa siku mwanaume anarudi anakuwa mwanaume bora na wanaishi maisha ya amani ya upendo kama jinsi ambavyo wanayatamani ya kwangu mimi na Prophet. So mwanamke yoyote ambaye
Kwa kumalizia sasa.
mwanamke yoyote ambaye unataka kuingia kwenye ndoa, siri kwa nini uweze kupewa majukumu ndani na uaminike,
Kwa nini upate kibali kwa mumeo?
upate kibali kwa mumeo. Kuna wanaume wanawapa nafasi vimada kwa sababu vimada wana pointi za kuongea nao, hata kuwashauri biashara, hata kuwashauri vitu vya maana. Anaenda kukaa na kimada anazungumza naye, lakini mke hana hayo mambo. Sasa ili uwe mke uweze kupata kibali, ni lazima uwe mwanamke mwenye akili, mwenye kujua kuzalisha, mwenye kujua kukuza kitu cha mumeo, mwenye kujua kufanya vitu, mwenye kujua kujiongeza. Hakuna kukaa ili mwanaume aweze kuona ni mwanamke sahihi katika maisha. Uwe na utii na unyenyekevu, hapo umemaliza kila kitu. Viuno, sarakasi, vyote huwaga vina muda. Kuna wakati havihitajiki. Inahitajika akili na hekima ya mwanamke katika maisha ili maisha yaende.
Hiyo imeenda.
Twende kwenye dodoso.
Kuna wakati viuno havihitajiki.
Inahitajika.
Havihitajiki.
Haya, sasa ujibu dodoso letu.
Hatari.
Okay. Ehe, kwamba
Ipi ni mbaya zaidi, mwanamume ama mwanamke akicheat na kwa nini?
Zote ni mbaya, lakini ni mbaya zaidi kwa mtoto wa kike akichiti.
Na kwa nini?
kwa nini?
Kwa nini? Jamani, yani mimi huwa ninasema mtoto wa kike ana uwezo wa kuvumilia kutokuwa na mahusiano au kutofanywa mapenzi hata kwa muda mrefu sana. Lakini mwanaume wamejiwekea wao kwamba mimi nikae hivi siku ngapi siwezi. Iko hivyo. Kwa mtoto wa kike ambaye umeshindwa kuwa na uvumilivu, umeshindwa kukaa eti nimegombana juzi na boyfriend wangu, leo lazima niwe na mwingine, au niko kwenye ndoa sijaridhika, mume wangu hajaniridhisha, basi nipate kimada haraka haraka. Aise, ni aibu kubwa sana kwa mtoto wa kike. Sikushauri na ninakwambia ni mbaya na Mungu hapendi. Ni mbaya sana kwa mtoto wa kike kuchiti.
Kwa
Kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje?
Naitwa Prophetess LILYIPM, social media zote napatikana kwa jina hilo.